Kutuona ukaniona mimi Mwalimu Isaac yuko hapa, lakini nakuuliza chochote pale pale YouTube upande wa comment pale ukaandika, basi mimi nitasoma na nitathamini kile ambacho unatuandikia. Kutufuata YouTube ni rahisi kuliko. Nenda kwenye application yako ya YouTube pale, bonyeza, alafu kwenye searching button. Baada ya hapo basi utaandika Mwangaza Digital, alafu utatuona vizuri tu, yes, na kutuandikia pale. Mambo yanakuwa hivyo. Mitaala mipya ya kielimu ni kitu gani?
Kwanza niweke vizuri hapa. Kilichofanyika ni maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023. Kwa hiyo si kwamba wamekuja na kitu kipya kabisa, wameboresha sera ya mwaka 2014, kwa hiyo wametoa toleo jipya la mwaka 2023. Kwa maana kwamba kuna mambo ambayo wanadhani yalikuwa ni muhimu sasa yaingizwe kuweza kumjenga Mtanzania kumudu hali halisi ya maisha ya sasa na dunia ilikofika, na hasa kwenye ushindani pia wa soko la kidunia, kwa sababu tupo kwenye elimu ya kwenye dunia ya teknolojia. Ni muhimu sasa kupitia sera yetu na utekelezaji wa mitaala mipya ili iweze kuendana na mazingira ya sasa. Kwa hiyo si kwamba ni kitu kipya, hapana, ila ni maboresho ya sera. Na uzuri mimi nilikuwepo mwaka jana kwenye kongamano mwezi wa 8. Kilichofanyika ni maboresho ya sera ya 2014 toleo la 2023. Kwa hiyo kuna sera na kuna mitaala. Unajua sisi tunatekeleza mitaala kwenye ngazi ya elimu, lakini kilichobeba dira, kilichobeba vision ya nchi yetu ni sera. Sasa unapoenda kuitekeleza sera, maana yake lazima utengeneze mitaala ambayo inakamilisha sera hiyo. Kwa sera yetu sisi inaenda kwenye falsafa ya kujitegemea. Tunataka tumtengeneze mwanafunzi anapomaliza elimu yake, katika kila level anayomaliza awe na uwezo wa kujitegemea. Leo hii tulikuwa na sera hiyo, ila mitaala tuliokuwa tunaitumia kufundishia watoto ilikuwa inawaandaa kuajiriwa, ilikuwa haiwaandai kujitegemea. Ndio unakuta mtu anajiuliza, kwa nini umemaliza chuo kikuu na huna cha kufanya? Kwa nini umesoma level fulani ya elimu na huna cha kufanya? Sasa wameboresha mitaala ili iweze kuendana na uhitaji na dunia ilikofika, kwamba tusitengeneze watafuta ajira, tutengeneze watengeneza ajira. Wawe mahiri na.
Samahani, kabla haujaendelea hapo, kuna kitu ulinirekebisha kutoka kwenye mitaala na kuna sera. Kwa hiyo neno sahihi ambalo tuweze kulitumia sisi sasa, wazazi, walezi, wadau wa kielimu vile vile, tutumie neno gani? Kilichofanyika ni kitu gani exactly?
Kilichofanyika ni maboresho ya sera ya 2014, wametoa toleo la 2023. Sasa unapokwenda kutekeleza hiyo sera, sera inawekewa mikakati namna ya utekelezaji wake.
Okay.
Sasa utekelezaji wake ndio tunatengeneza mitaala mipya. Kwa mfano mimi ninasema nataka mwanafunzi awe na uwezo wa kujitegemea. Sasa utekelezaji wake ni kwamba kule shule nimfundisheje? Aingie shule na miaka mingapi? Katika umri huu ajifunze nini? Utekelezaji wa kile anachokitamani unapatikana kwenye mitaala. Ila sera inachoelekeza tu ni kwamba tunataka mwanafunzi awe hivi, mwanafunzi awe hivi, mwanafunzi awe hivi, mwanafunzi awe hivi. Sasa je, mpaka afikie level hiyo, mitaala yetu tunaitengenezaje? Kwa kinachoenda kufanyika sasa mashuleni ni utekelezaji wa mitaala. Utekelezaji huo ukikamilika, unamtengeneza mwanafunzi kama sera yetu inavyosema, kwamba awe na uwezo wa kujitegemea, mwenye maadili ya Kitanzania, mwenye ushindani kwenye soko la kidunia. Kwa sababu huwezi kumtengeneza mwanafunzi ambaye anaweza tu kuwajibika tu kwenye nchi yake bila kutoka nje ya mipaka ya nchi yake, kwa sababu tupo kwenye dunia ya kiteknolojia, dunia ya utandawazi, mataifa yanategemeana. Je, tunazalisha wanafunzi wa namna gani?
kwenye soko la ushindani, hasa kwenye world market ya ajira. Ndio.
Sawa, kupitia 0735 78 78 20 kama una lolote la kuzungumza juu ya masuala tunayozungumza hapa, tafadhali andika. Lakini YouTube pale tuko live, nenda kwenye application yako ya YouTube kaandike Mwangaza Digital, utatupata na utatufuatilia vizuri kwa ujumla wake. Sawa, kilichoboreshwa ni nini?
Kwanza maboresho makubwa zaidi yaliyofanyika ni mwanafunzi kuingia elimu yake ya msingi. Serikali imeelekeza badala ya mwanafunzi kuanza na miaka 7 kama ilivyokuwa kwenye mitaala iliyopita, sasa ataingia elimu ya msingi na miaka 6.
Ataingia elimu ya msingi na miaka 6 kama lazima au kama hiari au kama utaratibu?
Na miaka 6. No, ni elimu ya msingi sio jambo la hiari, ni jambo la lazima.
Okay.
Lakini atasoma pia elimu ya awali. Wengi wanapenda kuita chekechea. Wamesema walau aanze na miaka 5. Lakini asiposoma elimu ya awali haimzuii kuanza elimu ya msingi akiwa na miaka 6. Lakini vile vile atasoma kwa miaka 6 na sio miaka 7 kama ilivyokuwa kwenye mitaala iliyopita. Kwa akianza darasa la kwanza atasoma mpaka darasa la 6. Kwa hatutokuwa tena na mtihani wa darasa la 7, tutakuwa na mtihani wa upimaji wa darasa la 6.
Na kurudisha nyuma kidogo samani, umesema aanze shule akiwa na miaka 6.
Naam. 6.
Anaanza darasa la kwanza ama anaanza chekechea hapo?
Achekechea ni miaka 5.
Miaka 5, okay.
Alafu lakini asiposoma chekechea haimzuii kwenda la kwanza.
Kuenda darasa la kwanza, okay.
Ila wanashauri ni vizuri sana mtoto akapita elimu ya awali kabla ya kuingia elimu ya msingi. Lakini elimu ya lazima kwa sasa sio darasa la 7, sio darasa la 6, itakuwa ni kidato cha 4. Mwanafunzi akishaanza elimu ya msingi atatakiwa asibaki kwenye level yoyote mpaka amalize kidato cha 4. Zamani ilikuwa mwanafunzi atasoma darasa la kwanza mpaka darasa la 6, la 7. Alafu tunasema sekondari ni hiari yake, asome au asisome. Lakini kwa sasa imekuwa tofauti kidogo. Kwa sasa hivi akishaanza elimu ya msingi lazima amalize kidato cha 4. Kwa maana kwamba atasoma darasa la kwanza mpaka la 6, atasoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Hapo ndio inakuwa elimu ya lazima imeishia hapo. Tofauti na zamani ilivyokuwa atasoma la kwanza mpaka la 7, halafu asipoenda sekondari hakuna anayemuuliza. Kwa hiyo wazazi inabidi wajue mwanafunzi aliingia elimu ya msingi mwaka huu atatakiwa amalize kidato cha 4 kama elimu yake ya lazima. Na hata kama ikitokea hajafanya vizuri darasa la 6 ataendelea. Asipofanya vizuri kidato cha pili ataendelea mpaka kidato cha 4 atakapomaliza, ndio elimu yake inakuwa imeishia hapo.
Kwa hiyo kwenye darasa la 6 sasa kama ngazi ya kwanza, kwa sababu simesema atasoma mfululizo kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, si ndivyo?
Ndio. Cha 4 ndio
Hapa darasa la 6 umeniambia kuna mitihani ya upimaji.
ya upimaji.
Hii mitihani ya upimaji manake hakuna kiwango kilichowekwa kwamba hiki ukikipata utaenda sekondari, hiki ukikishindwa labda utarudia, ama ipoje?
Ndio, hakutokuwa tena na nafasi ya mwanafunzi kurudia kama ilivyokuwa awali. Unajua hata wanaotumia mtaala wa zamani, kwa mfano mwaka huu wanaotakiwa kuingia form 3 wamefanya mtihani wa kidato cha pili, wapo ambao wamerudia kwa sababu wapo kwenye mtaala wa zamani. Lakini ukishaanza sasa hivi hautorudia, utaenda mpaka kidato cha 4. Lakini pia wamejaribu kuboresha pia, maboresho makubwa zaidi yako kwenye elimu ya sekondari. Kule kuna maboresho makubwa zaidi ambayo yamefanyika kwa sababu kutakuwa kuna mikondo ya aina mbili. Kuna mikondo ya jumla na mikondo ya amali, ambapo mwanafunzi anayetakiwa kuingia kidato cha kwanza atatakiwa achague uelekeo upi. Mkondo wa jumla maana yake ni masomo haya ya jumla ambayo huwa tunayasoma kila siku, lakini mkondo wa amali ni labda lugha ya kawaida niseme ufundi. Shule itatakiwa iwe na fani ya kusoma wanafunzi ambao watachagua mkondo huo wa amali au tunaseme ufundi, na haitotakiwa kuzidi fani mbili. Na tayari serikali imeshaelekeza kwenye toleo lake la 5 la utekelezaji toleo namba 5 la mwaka 2023 mwezi wa 10 ilielekeza kwamba kuna shule ambazo zimeshachaguliwa tayari kwa upande wa sekondari kuanza utekelezaji wa sera mpya na mitaala mipya kwa upande wa elimu ya mkondo wa ufundi. Kwa maana kwamba si shule zote ambazo zimeanza utekelezaji huo, ila kuna shule chache ambazo zimechaguliwa zilizokuwa za ufundi kipindi cha nyuma na shule za private ambazo zimeomba zina miundombinu ya utoshelevu kuweza kufundisha mkondo wa amali au mkondo wa ufundi.
Machaguzi haya ya huo mkondo wa amali uliosema, anaanza kuchagua mtoto kwa level gani?
Akishafika kidato cha kwanza anatakiwa achague.
Cha kwanza. Okay.
Kwa hiyo mzazi anaweza kumwangalia mtoto, je, mtoto huyu anataka nini kwenye maisha yake ya baadaye? Ana uelekeo upi? Unajua wazazi wengi hawapendi kuwatizama watoto wanapendelea nini kwenye maisha yao ya baadaye, au anavyocheza na wenzie, unavyomtizama toka makuzi yake, anapendelea nini zaidi, ili anavyokuja kuingia elimu ya sekondari sasa uweze kumpeleka kwenye eneo ambalo ni sahihi zaidi kwake na kwa maisha yake ya baadaye. Kuna mtoto unamuona tu akikaa ni kutengeneza nyaya, anaunganisha nyaya muda wote, taa zinawaka, yani kwa mabetri na nini, unasema huyu mtoto pengine anapenda sana masuala ya umeme. Kwa hiyo akishafika kidato cha kwanza, badala ya kumfanya asome masomo yote ya upande wa pili, unaamua asome umeme kuanzia kidato cha kwanza, halafu atasoma na masomo manne ya lazima. Kwa hiyo hatosoma masomo haya mengine yote kama tunavyosoma sasa hivi, atasoma umeme kama sehemu yake ya ufundi kuanzia kidato cha kwanza, lakini atafundishwa masomo manne tu ya lazima kutoka NECTA. Na shule zote zimeambiwa zinazofundisha masomo ya ufundi au amali lazima ziwe zina wakala kutoka VETA, kwa sababu cheti kile kinatolewa na VETA, hakitolewi na NECTA. Connectivate ndio wanaotoa kile cheti. Kwa mwanafunzi huyu atakayechagua upande huu atakuwa na vyeti viwili. Cheti cha kwanza ni cheti cha kuonyesha kwamba amefuzu mafunzo ya ufundi. Cheti cha pili ni mafunzo ya amesoma masomo ya NECTA manne, na masomo hayo ni yapi atakayosoma? Somo la kwanza ni business studies, atasoma somo la biashara. Somo la pili ni somo la Kiingereza kuweza kumudu lugha katika ulimwengu wa kimataifa. Lakini somo la tatu ni somo la hisabati, na somo la nne la lazima ni historia ya Tanzania na maadili. Hili ni somo jipya ambalo limeanzishwa limechukua maudhui yote yaliyokuwa somo la uraia na wameongezea pia mambo mengine ambayo ni mtambuka na tamaduni za Kitanzania. Tunatamani watoto wetu pia wawe mahiri kwenye kutambua tamaduni zetu na kuziishi na maadili yetu pia ya Kitanzania. Kwa atakuwa na vyeti viwili.
Anaitwa Mwalimu Isaac Petro, tuko naye hapa asubuhi ya leo. Vitu vingi vizuri tunavizungumza kuhusiana na masuala ya maboresho, sera ya elimu pamoja na mitaala kwa ujumla wake. Kama una lolote tuandikie kupitia 0735 78 78 20 hapo, lakini YouTube pale unaweza kutufuatilia Mwangaza Digital, mambo yakawa mazuri zaidi. Karibu sana.
Yeah. Chika, chika, ha. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, eh. Jamani mwangaza we, Mwangaza, mwangaza, mwangaza ni ya kwetu teo. Mwangaza yetu hiyo inapendeza, nasikiliza haya burudika, haya ya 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 ya.
90.8 Mwangaza FM Dodoma. Dodoma.
Robert Store waliopo barabara ya 8 jijini Dodoma ni wauzaji wa bidhaa original za usafi kwa matumizi ya majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Kwao utajipatia bidhaa kama vile Jet Dish Wash, Zap Bleacher, Deski, All Purpose Cleaner, Air Freshener mbalimbali, Furniture Polish, sabuni mbalimbali za kuogea na kufulia, sanitizer mbalimbali, dispenser mbalimbali, toilet paper za kiwango, ndoo za kudekia za aina mbalimbali, kamba za kuanikia nguo pamoja na bidhaa nyingine za uhakika, yani original. Wasiliana nao kwa simu namba 0655 38 36 68.
Au waweza kutumia simu namba 0754489048. Nyote mnakaribishwa kupata kilicho bora.
Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Gaspari kilichopo Itigi Singida, kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki chenye usajili namba HAS mkwaju 090, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2023-2024 kwa kozi zifuatazo: Diploma in Medical Laboratory Sciences, Diploma in Nursing and Midwifery, Diploma in Clinical Medicine, Upgrading in Nursing and Midwifery na Upgrading in Clinical Medicine. Chuo kinatoa chakula, zipo hosteli za kisasa na walimu wabobezi na pia hospitali kubwa ya rufaa kwa mazoezi ya vitendo, na ada zetu ni nafuu sana na waweza lipa kwa awamu 4. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0755214277 au 0768107790. Karibu Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Gaspari Itigi kupata.
Karibu Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Gaspari Itigi upate.
Extra, extra, extra.
Asante kwa kutuchagua asubuhi ya leo. Tuko hapa tunazungumza maboresho sera ya elimu 2014 2023, masomo ya amali na vitu vingine kadha wa kadha, mitaala ya elimu kwa ujumla wake hapa nchini. Anayetuzungumzisha anaitwa Mwalimu Isaac Petro, tuko naye hapa. Mwalimu, ulianza kuigusia huu mkondo wa amali.
Ndio.
Natamani nifahamu huu mkondo wa amali kuna masomo elekezi ama fani elekezi ama zote serikali imejipambanua nazo?
Ano, serikali imeweka mwelekeo, ime group mwelekeo na kuna kama masomo 11 ambayo yamewekwa kwenye upande huo wa upande wa amali, na shule itatakiwa ichague mbili katika hizo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tu haiwezi kuchukua fani zote.
Two.
Nafikiri kwa sababu ya gharama na utengenezaji wa miundombinu, walimu, ni kitu kigumu sana kuweza ku accommodate masomo yote ya upande wa amali.
Mm.
Kwa shule itatakiwa ichukue fani mbili tu katika hizo, lakini vile vile itatakiwa mwanafunzi atakavyoingia asome fani moja tu katika hizo mbili ambazo zimechaguliwa. Na tayari ukipita kwenye website ya wizara, watu wakipitia wataona kila shule imepangiwa nini inapaswa ifanye. Kama ni ushonaji kuna shule zake, kama ni umeme kuna shule zake, kama ni ufundi magari kuna shule zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kila shule imepewa fani zote. Tayari serikali imeshachagua shule ambazo zinaenda kutekeleza mtaala huu mpya kwa masomo ambayo yako kwenye upande wa elimu ya amali.
Mm. Lakini nilichokishika vile vile ulichoniambia kwamba hapa mwanafunzi atakaye kwenda katika shule yenye mkondo wa amali na akaenda kusoma masomo hayo, ni lazima, yani mwanafunzi, mimi nipo katika shule ya mkondo wa amali, ni lazima niende nikasome masomo ya amali kama siyataki?
Ndio. Ndio. Hapana. Hapana, sio lazima.
Ah, okay.
Naomba niweke sasa muundo wa elimu jinsi ambavyo umekaa.
Mm.
Mwanafunzi akishafika tu kidato cha kwanza atatakiwa achague upande, aidha masomo ya jumla, elimu ya jumla au amali.
Ah, okay.
Anapewa uhuru huo. Kwa mfano, mtu anataka kuwa daktari, huwezi kumlazimisha aende elimu ya amali.
Okay. Mm. Aso kwenye amali.
Umeelewa? Anataka kuwa mwanasheria, hawezi kulazimishwa kwenda kwenye elimu ya amali.
Yes. Amali
Kwa hiyo atapita kwenye elimu ya jumla.
ya jumla, okay.
Kwa hiyo atasoma masomo ya jumla.
Mm.
Na akishasoma masomo yale ya jumla, hatosoma upande huu wa ufundi.
Ah, okay.
Ila anayesoma ufundi atasoma masomo manne ya lazima
Ambayo yanatokana kule kwenye mkondo wa ujumla.
kwenye wa jumla.
Okay.
Na masomo hayo atapewa cheti chake kwa masomo yale yale manne kutoka NECTA. Ila atapewa cheti cha ufundi kutoka NACTVET.
Mm.
Kile cheti kinakuwa na level 3. Watu wa ufundi wanafahamu, wanasoma kwa hizo level. Kwa akishamaliza pale form 4, huyu wa elimu ya jumla ataamua either kwenda chuo ngazi ya kati au ataenda 5 na 6.
Okay. 6, okay.
Ila huyu wa jumla, amali, yeye ataenda kuchukua technician, ataingia naye level ya kati.
Wa amali ya Mm.
Unaona anaenda kusoma level ya chuo cha kati kwa maana technician, ili impe qualification ya kwenda kuchukua degree.
Mm.
Kwa hiyo wote hawa wanaweza kupata degree mbele ya safari, lakini wakishafika kidato cha nne pale watapishana njia.
Mm. Mm.
Huyu anaweza enda form 5 na form 6 akaenda chuo kikuu. Huyu lazima apite kusoma technician, alafu baada ya hapo ataenda kuchukua degree chuo kikuu.
Mm.
Kwa hiyo haimzuii. Lakini waziri wa elimu pia Profesa Mkenda alizungumza wakati anachanganua sera yetu hii ya elimu, alizungumzia pia wananchi au Watanzania wenye uwezo kwenye upande wa elimu ya ufundi. Kama unakutana na kijana mtaani ni fundi mahiri sana, lakini hajapita shule, tunamsaidiaje aweze kuajirika na kuaminika? Unakuta ana uwezo na ufundi labda magari, si ndio? Ila hakuwahi kupita shule, amepita tu kwenye gereji za watu na watu wanamwamini, wanampelekea kazi zao. Alisema wanaandaa utaratibu kwa miaka inayokuja kumsanifisha ili aweze kutambulika, aweze kuajirika, kwa sababu hana haja tena kupita darasani, kwa sababu anachokifanya tayari ana umahiri nacho. Kwa anaweza akasaidika, serikali ikamcertify. Kuna utaratibu na kuna nchi ambazo tayari za wenzetu zilishaanza kufanya hivyo. Kuna watu wana vipaji kwenye maeneo ya ufundi. Sasa wanatakiwa serikali iwatizame, iwasanifishe ili aweze kuchukuliwa hata kuajiriwa na makampuni, aweze kuajiriwa na serikali. Kama unaona kuna kijana mmoja alifanya uokoaji kwenye ajali ya ndege Bukoba, kama unakumbuka.
Mm. Majaliwa.
Majaliwa, Rais Samia Suluhu Hassan akaagiza apelekwe kwenye jeshi la zimamoto apate mafunzo kidogo, ameingizwa kwenye mfumo.
Mm. Mm.
Sasa tunataka wenye vipawa na vipaji vya namna hiyo. Profesa alielekeza kwamba kwa miaka inayokuja wanaandaa utaratibu wa kuwatambua watu wote ambao hawakupita shule ila wana uwezo kwenye maeneo ambayo wanafanya kazi waweze kutambulika.
Kupitia 0735787820 nielekeze, niambie, nitumie swali lako. Mwalimu Isaac yuko hapa vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kukupa ufafanuzi wa kile ambacho kinakutatiza kuhusiana na maboresho ya sera mipya pamoja na mitaala ya elimu hapa nchini. Sawa eh? Lakini unaweza kunipigia simu kupitia 026 239 5021. Kabla sijasoma messages pamoja na kupokea hizi simu, natamani Mwalimu Isaac uniambie vipi kuhusu kidato cha tano na cha sita kwa hawa wenye mkondo wa amali?
Ndio. Mkondo wa amali hawatoenda kidato cha tano na cha sita. Wao wakishatoka kidato cha nne, mfumo wa elimu unawaelekeza kwenda kwenye vyuo vile vya kati vya technician.
Mm.
Wao hawataingia kidato cha tano na cha sita. Huku kwenye kidato cha tano na cha sita wataingia wale wanaosoma mkondo wa jumla peke yake, ndo wanaenda kidato cha tano na cha sita.
Mm. Mkondo wa jumla.
Na akishafika kule, maboresho yaliyofanyika ni kwamba kuna somo jipya litaongezwa linaitwa academic communication.
Okay.
Academic communication ni somo ambalo linamjengea mwanafunzi umahiri wa kuzungumza kitaaluma. Unajua kwenye kila idara kuna lugha za kuzungumza. Hata kwenye idara yenu ya uandishi wa habari mnavyowasiliana, si ndio?
Mm.
Kuna lugha za kitaaluma.
Yes.
Unajua kuna migogoro mingi inatokea kwenye taasisi za watu kwa sababu hawajui namna ya kuwasiliana kitaaluma. Zile lugha za kawaida zinapatikana mtaani, lakini kwenye kila taasisi kuna lugha za kitaaluma ambazo lazima watu wazijue. Na anaanza kufundishwa kidato cha tano na cha sita.
Mm. Mm.
Hiyo academic qualification ni somo jipya ambalo litaanzishwa, lakini ya advance watasoma pia hiyo historia ya Tanzania na maadili kama ambavyo inafundishwa kuanzia level ya chini kabisa, darasa la kwanza mpaka vyuo vikuu wanasoma, vyuo vya walimu wanasoma historia ya Tanzania na maadili, ni somo pia la lazima.
Okay. Lakini kwa level ya advance. Okay.
Lakini kwenye tahasusi itabaki vile vile combination ya masomo matatu, lakini mwanafunzi anaweza kusoma masomo manne kulingana na uwezo wake.
Mm.
Kwa mfano, mwanafunzi anaamua mimi nasoma labda PCB, physics, chemistry, biology, lakini ninaweza pia kusoma na mathematics, kujiongezea wigo wangu kule mbele ya safari, anaweza kusoma.
Mm.
Kwa mwanafunzi huyu anakuwa amesoma masomo manne ambayo yatampa wigo kwenye soko lake anavyoenda kusoma chuo kikuu, kwamba atakuwa na physics, chemistry, biology, lakini pia na mathematics anaweza akaisoma kulingana na uwezo wake, lakini halazimishwi kuongeza somo la nne. Ataongeza kama akiona anaweza na ana tija ya kufanya hivyo kwa faida yake ya baadaye.
Na kwenye huu mkondo wa jumla kuhusiana na zile combination, kwa sababu tushazoea watu wanafanya arts, watu wanafanya science, watu wanafanya biashara.
Ndio. Mm. Mm.
Kuna mabadiliko yoyote hapa ya zile combination au yako vile vile?
Mm. Yani kilichoongezeka zaidi ni uongezeko wa somo. Yaani mwanafunzi atasoma zile tahasusi aliyochagua, lakini akiona ana uwezo. Kwa mfano sisi tumesoma labda masomo matatu, si ndio?
Okay, sawa sawa.
Mtaala huu unaelekeza kwamba unaweza ongeza somo la nne kama una uwezo huo. Labda nasoma HKL, History, Kiswahili na Language, lakini naweza pia kusoma na jiografia. Anaruhusiwa kusoma na anafanyia mtihani.
Okay.
Kwa hiyo wametoa wigo huo ili kumwongezea wigo mpana zaidi kwenye uchaguzi wa kozi mbalimbali atakapofika level za juu zaidi.
0735787820. Wa kwanza kabisa kuuliza anasema, kaka Miki, naomba niulize vipi kuhusu elimu ya watu wazima yani QT? Wameweka sera na maboresho yapi katika kumsaidia kijana anayetamani kutaka kusoma QT? Sawa, najua mwalimu unaandika hapo. Mwingine anasema je, wanafunzi wataanza lini kupimwa darasa la sita kwenda sekondari, mwaka ujao au mwaka huu? Maana mimi mwanangu huwa ananipotosha. Bokosa kutokea maeneo ya Iramba anauliza hivyo. Anasema nilikuwa nauliza elimu ya advance imekuwepo au imefutwa? Nadhani alikujibu, lakini atajazia hapo kama ulikuwa umechelewa kuungana nasi. Anasema nimemuelewa mwalimu sana, lakini nimekosa kujua somo la heshima, adabu hawapo, masomo ya ukakamavu yako wapi, masomo ya utii yako wapi? Hapo taifa litakuwa mbali zaidi kizalendo, au watakuwa wameyatupilia mbali, maana ya maboresho yanawezekana yakawa hayajagusa vitu hivyo. Anaitwa Ngonyani kutokea Makutupora pale. Asante Ngonyani. Anasema habari za hapo studio, kwa majina anaitwa Amina. Anasema swali langu kwa mwalimu ni kwamba wanaotoka wanasema wanatoa madarasa mangapi? Maana kuna watoto walikuwa wanaingia mwaka huu darasa la sita, je, ndo wanaishia hapo hapo au mwaka huu kuna darasa la saba au darasa la saba kuwepo ni mwisho lini? Mwalimu, naomba utufafanulie hapo, wazazi tunapata mkanganyiko, maana elimu hii hatujaipata. Anasema mwalimu, naomba niulize wanafunzi wanaosoma la kwanza hadi kidato cha nne pale pale shule ya msingi kutakuwa na maendelezo mpaka kidato cha nne au atahamishwa kwenda sekondari nyingine? Tufafanulie hapa, maana mmetuambia ni mfululizo wa miaka 10. Anauliza anasema habari za hapo studio, mama Omari anasema haya sawa, mama Omari, sijakuelewa na hisi kwa maneno makali ambayo umetumia hapa. Sawa, 0735 78 78 20 kuniandikia messages ziko nyingi, lakini 0262395021 nipigie hapa. Mwalimu Isaac yuko hapa kwa ajili ya kusikia sauti yako, na kama unauliza lolote basi ni rahisi kwelikweli kuweza kuuliza. 0262395021. Halo.
Halo Kakamiki,
Naam, habari za asubuhi.
habari nzuri ndugu yangu, habari hapo studio.
Mimi niko vizuri, karibu.
Asante sana. Hapa hewani ni Bifomani, napatikana hapa Itigi. Nilikuwa naomba kumuuliza Mwalimu Isaac, japo nimetuma meseji yangu, naona ripoti, naona kama vile imefeli, lakini nimeona nipige simu direct.
Pole pole sana, sawa.
Asante. Mimi nitauliza kwamba nilikuwa nauliza kwamba hapo sijaelewa kitu kimoja. Ina maana hakutakuwa na darasa la saba tena? Ndicho tu nachotaka kuuliza.
Aha.
Hakutakuwa na darasa la saba? Maanake tulikuwa tunasoma kuanzia la kwanza mpaka la saba. Maana nimesikia tu la sita la sita.
Asante, asante Bifomani, shukrani sana. 0262395021 Sehemu maalum ya kuweza kupiga simu na nikasikia kile ambacho unachojua mabadiliko haya. Halo,
Halo.
habari za asubuhi.
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Nataka nimuulize huyo mwalimu Aiki juu ya mitaala inayobadilika hasa kwenye masomo haya, kwamba masomo ya NECTA ya masomo manne, sijasikia mtaje somo la sayansi moja hiyo. La pili kwamba mfululizo wa kuanza kutoka darasa la kwanza mpaka la sita, je, na kutoka form 1 mpaka form 4 ni shule hizo hizo za msingi wataendelea kusomea mpaka form 4 au watakwenda sekondari tena?
Aya, asante sana, swali lako limenukuliwa vizuri na majibu yanapatikana hapa. Subiri tu muda wa kujibu, basi Mwalimu Isaac atalipitia jibu lako vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri hapo. Sawa, ehe, anasema habari za studio. Mimi naomba niulize, je, kama mwanafunzi ana uwezo mdogo hawezi kwenda sekondari akapata masomo yote sifuri, na umetuambia hapo mwalimu hawezi kurudia, je, ataenda hivyo hivyo na sifuri ya masomo yote? Aya, asante basi mwalimu atakujibu hapa. Halo, pole sana, unaweza ukajaribu tena. Ramadhan ametuandikia anasema elimu ya advance itakuwepo general study kwa michepuo yote, ama ndo hivyo utachagua tu na general study ndo halipo, kwa sababu zamani tulikuwa tunalazimishwa tuisome general study ingawa haipo kwenye michepuo yetu ama tahasusi zetu. Je, watatulazimisha tena? Ameuliza hivyo. Sawa. Okay, sawa, asante huyu. Okay, sawa, huyu pia nipokee hii. Halo, pole sana. Kama mtandao unasumbua basi unaweza kutuandikia. Sawa, messages ziko nyingi na tamani tujibu kama hizi zikituruhusu basi tutarudi tena huku.
Nimeona maswali ni mengi kidogo, lakini nitajitahidi kuyajibu kwa kadri ambavyo wameuliza na wataelewa vizuri.
Sawa.
Cha kwanza wameuliza kama mwanafunzi akianza elimu ya msingi darasa la saba limefutwa. Kimsingi sera mpya inaelekeza wanaishia darasa la sita. Sasa naomba nielekeze utekelezaji wake ukoje. Nafikiri hapo ndipo kuna changamoto.
Sawa.
Iko hivi, mwanafunzi anayeanza darasa la kwanza mwaka huu ameanza na mtaala mpya. Mwanafunzi huyu atamaliza darasa la sita, hatofika darasa la saba. Mwanafunzi aliyeingia darasa la tatu mwaka huu ataishia darasa la sita, hatofika darasa la saba. Mwanafunzi aliyeingia mwaka huu darasa la nne ataenda mpaka darasa la saba. Manake yeye anatumia mtaala uliopita.
Wa zamani.
Mitaala haibadilishwi kama unavyoamua kutoa wali ukaweka maharage. Mtoto alianza na mtaala wa zamani atatakiwa amalize na mtaala ule ule wa zamani, kwa sababu ukimchanganya maana yake anaweza akajikuta hakuna ambacho amejenga umahiri nacho. Kwa hiyo utekelezaji unaelekeza kwamba masomo mapya au utekelezaji wa mitaala mipya, mitaala imegawanyika katika mafungu mawili, matatu kwa upande wa elimu ya msingi. Elimu ya awali wana mtaala wao, na mwaka huu wameanza na mtaala mpya. Darasa la kwanza na la pili huwa wana mtaala wao, alafu la tatu mpaka la saba walikuwa na mtaala wao. Kwa sasa imekuwa elimu ya awali wanaanza na mtaala mpya, wanaoingia darasa la kwanza mwaka huu wanaanza na mtaala mpya, walioingia darasa la tatu mwaka huu wameanza na mtaala mpya. Watakaoingia darasa la tatu mwakani watapitishwa kwanza mtaala mpya unasemaje, kwa sababu wenyewe wameingia darasa la pili, ndipo wataendelea na mtaala mpya. Kwa hiyo wale walioko darasa la nne mwaka huu watafanya mtihani wa darasa la saba. Ndio tulizungumza kwenye maoni yetu kula wakati tunazungumza, tulisema mwaka 2027 watajikuta wamekutana darasa la sita na darasa la saba, wanamaliza wote mwaka mmoja.
Na darasa la saba mmoja.
Kwa sababu sasa hivi mashuleni kuna mchanganyiko kwenye elimu ya msingi, wanaosoma mtaala wa zamani na wanaosoma mtaala mpya.
Mpya.
Kwa sababu mitaala ya primary imegawanyika katika namna ambavyo nimewaelekeza. Elimu ya awali mtaala wao, darasa la kwanza na la pili mtaala wao, alafu la tatu mpaka la sita mtaala wao.
La kwanza mtaala wao la tatu mpaka la sita,
Kwa hiyo wanaoenda kuanza kwenye kila level la saba.
ambao zamani ilikuwa la tatu mpaka la saba.
Kwa hiyo watakutana.
Okay.
Kwa hiyo 2027 tutakuwa na wanafunzi wengi sana kidato cha kwanza kwa sababu watamaliza kwa mwaka mmoja. Ila hawa wanamaliza kwa mtaala wa zamani, wengine wanamaliza kwa mtaala mpya. Sijui sasa hapo nafikiri tutakuwa tumeelewana vizuri.
Hapo kidogo tumeelewa.
Kuna picha wameipata.
Wameipata, yes.
Lakini anavyoingia kidato cha kwanza ataenda kwenye shule za sekondari. Hatobaki kwenye ile shule kuanza form 1. Kuna wengine wanasema labda ataendelea pale pale kwa sababu tumesema ni lazima. Akimaliza atapangiwa sekondari kwa sababu tuna shule zetu za sekondari na tuna walimu wetu wa sekondari. Kwa hiyo tuna sekondari zetu ambazo atapangiwa mwanafunzi hata kama amefeli, hakuna kufeli, labda niweke hivyo. Ndio maana hauitwi mtihani wa mchujo, unaitwa mtihani wa upimaji.
Mtihani wa upimaji. Okay.
Wanamuassess tu kwamba anaingiaje huyu, je, ameingia akiwa na qualifications zipi? Kwa hiyo ataenda kule. Na kuna mwingine ameeleza habari ya ila 6 7 nimeshaelekeza. Elimu ya msingi, elimu ya lazima ni miaka 10. Zamani elimu ya lazima ilikuwa miaka 7. Kwa tunavyosema lazima maana yake kwamba amefeli hajafeli atamaliza kidato cha 4. Kwa hiyo ataendelea hata kama amepata 0. Kuna baadhi ya makabila wanaambia wanafunzi feli kwa makusudi ili wamtumie kwa mila zao na desturi zao. Wengine wanaenda kuozeshwa. Tumeshuhudia baadhi ya makabila, lakini sasa hivi ni kwamba ukimwachisha mtoto kabla ya kidato cha 4 ni kosa kisheria, kwa sababu waraka umeshaelekeza tayari. Mwingine ameuliza hapa habari ya GS, General Studies. Ni kwamba General Studies lilikuwa ni somo la lazima kwenye mtaala wa zamani, sasa limefutwa, maudhui yake yameingizwa kwenye somo linaloitwa historia ya Tanzania na maadili.
Na maadili
Kwa hapatakuwa na somo linaitwa General Studies, tutakuwa tuna somo linaitwa historia ya Tanzania na maadili, ni somo la lazima.
advance. Kwa wanaosoma HKL wana masomo mawili ya history
Yani historia itajitegemea, alafu tuna historia ya Tanzania na maadili.
na historia ya Tanzania. Okay.
Kwa pale sasa ndo kuna mzazi amezungumzia hajaona masuala ya heshima, masuala ya adabu, masuala ya yale yote yanaingia kwenye historia ya Tanzania na maadili.
Ya utii.
Na mtaala huu pia umejitahidi sana kupunguza kujirudia kwa maudhui, kwa maana kwamba maudhui haya yanajirudia rudia sana.
Okay.
Unakuta kwenye somo fulani umejifunza kitu hicho hicho. Kwa mfano, nitolee mfano, kwenye somo la jiografia walikuwa wanajifunza masuala ya mazingira. Akienda kwenye biology wanagusa mazingira kidogo na afya. Akienda kwenye general studies pia anajifunza environmental issues ambayo ni mazingira vile vile. Kwa hiyo ni ujirudiaji wa maudhui. Ila kilichofanyika sasa ni kwamba wamechagua eneo moja tukulijifunza hayo maudhui na sio kujirudia rudia tena kwenye yale maudhui. Kwa hiyo wazazi wajue kwamba sasa hivi tunaenda na mitaala mingapi? Miwili, mpaka mzunguko utakapokuja kukamilika kuupisha ule mtaala mpya.
Miwili.
Ni kama tu serikali inavyokuwa inabadilisha fedha zake. Waga haisemi fedha hizi hatuzitumii kabisa. Zinaendelea kuingia kwenye mzunguko zile za zamani mpaka zitakapokuja kupotea zenyewe. Kwa mtaala huu 2027 kwa elimu ya msingi, kuanzia 28 tutakuwa sasa tumeanza na mtaala mmoja tu tunaotumia sasa hivi. Ila kwa sekondari mtaala mpya umeanza kwenye eneo moja
Mkondo wa amali
wa amali. Hawa wengine wote wanatumia mkondo, wanatumia sera ya zamani, mtaala wa zamani.
ya zamani na itakuwa na mabadiliko hivyo hivyo tu.
Yani mtaala wa zamani unaendelea kama kawaida, isipokuwa kwa zile shule ambazo zinafundisha elimu ya jumla na ni elimu ya amali. Kwa maana kama shule yako imechaguliwa ufundi, basi watakapoingia wanafunzi wa ufundi watatumia mtaala mpya. Ila wale wanafunzi wengine wanaosoma masomo ya kawaida wanatumia sera ya zamani na mtaala wa zamani.
Mkondo wa jumla. Okay. 0735 78 78 20 kuniandikia 026230 5.
026 235 021 kunipigia simu kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu hapa. Kabla sijapokea hizi simu, kuna swali mtu aliliuliza nitamani pia useme kuhusiana na mwanafunzi aliyepata 0.
Ndio. Sawa.
Yaani unakuta kwamba ufaulu wake Mwalimu Isaac ni mbovu, kwa sababu kuna ile kuteleza, labda masomo yalikuwa labda matano, umepata labda F masomo umepata F3 labda na D2 kwenye masomo matano hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kuna mwingine anapata F zote, tena F zile za 12, 5, 6, yani hivyo 0 0 masomo yanakuwa yote.
Mm. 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 Eh.
Au na mwingine ahudhurii shule kwa sababu anajua hakuna kufeli, mimi tu nitaenda sekondari. Hii ipoje ama ndo hivyo hivyo tu?
Yaani serikali ikishatoa mwongozo wake huwa hakuna tena majadiliano, na mwongozo uko wazi kwamba atasoma mpaka kidato cha 4.
Okay. Cha nne.
Kwa hiyo hiyo kufeli, serikali haina kufeli tena, kwa maana kwamba watahakikisha tu wao.
Haijalishi kiwango chake. Halo, samani. Halo? Ongeza sauti basi Kono. Nzuri, karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Kono Agostino kutoka pande za Nagulo Bai, mtaa wa Nyerere, mwanachama Nyuki Salamu Kilabu.
Ehe, haraka haraka.
Asante. Mimi nilikuwa nataka nijue kitu kimoja hapo kwa mtaalamu hapo wa elimu. Amesema hivi mtoto akifeli, yani anaendelea kusoma kwa lazima. Je, hapo hiyo lazima yani atakuwa analipia au anasoma tu bure kwa kuwa yani anaendelea kufeli kufeli hadi si mara ngapi? Atakuwa analipia au ni bure? Mbona hapo sijaelewa hapo. Naomba nieleweshe.
Haya, asante Kono. Unaweza ukapiga simu kama alivyofanya Kono 026 2395021. Mimi nikaiona hapa na nikaipokea. Kama mtandao kwako unasumbua, basi unaweza ukatumia messages hapa kuniandikia. Rama, nimekuona, asante. Asante Jeremia, asante Mariam. Gambo anasema swali langu, wanafunzi walioingia darasa la 5 mwaka huu wataishia darasa la 7 kufanya kama kawaida? Ehe, ameeleza lakini atakukumbusha tena kwa sababu unajua kitu kipya kuingia kidogo kichwani kinakuwa mtihani. Anasema Tanzania kwenye mipango, kwenye maandishi na hisi hatuna mpinzani.
Ni kweli.
Swali langu, je, waliokaa na kupitisha nirudie, waliokaa na kupitisha haya mambo mapya wamepitia kufanya utafiti na kujiridhisha kwamba mpango huo waliokuja nao ni ufumbuzi na kukabiliana na mabadiliko ya kiulimwengu? Na waomba warudi mkataba waone nchi zinaenda zilitumia mbinu gani. Max Waswaso anaandika hivyo, sio kukurupuka tu, kwa sababu mambo mazuri hayahitaji ya haraka. Ametueleza hivyo. Halo? Haya, pole sana. John anasema naomba niulize, mwanafunzi ambaye anachagua hayo masomo manne, ambaye yeye anasoma mkondo wa amali, je, anafanya mitihani ya kitaifa kama kawaida ama yeye ana deal na NACTVET tu? Sawa, asante. Anasema zamani primary kulikuwa na walimu wanaotoka JKT. Je, kwa sasa watoto uzalendo na paredi inakuwaje? Kwa sababu Miki siwezi kukuficha, pamoja na mwalimu Petro hapo, wanafunzi sasa hivi wapo nyoronyoro, mguu upande nyoronyoro, mguu sawa nyoronyoro. Je, hili halijatazamwa katika hizo maboresho ya sera? Ameandika hivyo, asante. Mama Matundu anauliza, anasema mimi niko maeneo ya Bahirodi, naomba kuuliza kwa zamani ilikuwa mwanafunzi akiingia darasa la kwanza ajue kusoma na kuandika. Je, hiyo mitaala haijaangalia jambo hilo? Sawa. Swali langu ni kwamba hawa walioingia darasa la 7 watamaliza ama wataendelea? Priscus anauliza hivyo, nadhani ni marudio tu. Sawa, muda umekwenda kwelikweli, Mwalimu Isaac tupitishe hapo.
Naam. Mimi nafikiri kwanza elimu, sera yetu pia imeweka nani anapaswa kusimamia. Elimu yetu iko chini ya Wizara ya Elimu.
Sawa.
Na ni bure. Kuna mtu ameuliza kama ataendelea kwa sababu ni lazima atalipia. No, hapana. Hakuna gharama. Unajua, japokuwa nimeona baadhi ya michango, unajua hakuna kulipa ada, Lakini nimeona changamoto kubwa ambayo wazazi na wananchi wanalalamika ni michango, wanaambiwa mara hiki mara hiki mara hiki mara hiki.
Wanalalamika ya kuhusiana na michango ya
Nafikiri serikali imesikia na niliona tamko la waziri pia kwamba mwanafunzi asirudishwe kwa sababu amekosa hizo fedha za michango. Ndio maelekezo ambayo waziri aliyaelekeza.
Yeah, yes.
Lakini pia ameuliza habari ya mitihani. Kwa sababu amesema huyu anayesoma elimu ya amali anapata cheti cha NACTVET, lakini pia atapata cheti cha NECTA. Lazima afanyie mitihani yale masomo manne ili NECTA impatie cheti. Kwa hiyo atakuwa na vyeti viwili kutoka kwenye institution mbili. Atapata cheti cha NACTVET kwa maana ya ufundi level 3 na atapata cheti cha NECTA kwa kufanyia mitihani elimu yote hiyo. Yale masomo manne ambayo niliyataja lazima afanye mtihani ili apatiwe kile cheti cha NECTA. Kwa kile cheti ni kumuonyesha kwamba alisoma masomo hayo. Na kwa nini amesoma masomo hayo? Labda niweke clear. Nafikiri business studies ni somo la lazima, elimu ya biashara. Ni somo ambalo sasa tunaliita commerce, limeboreshwa na kuitwa business studies. Huwezi kujifunza ufundi alafu hujui elimu ya biashara, kwa sababu unakwenda, hiyo ni biashara, lazima ujue biashara inaendaje.
Yes. Kufanya biashara.
Lakini lazima ujifunze lugha ya Kiingereza. Tunategemea leo uwe fundi sio tu katika level ya kitaifa, uwe fundi katika level za kimataifa. Lakini vifaa tunavyovitumia pia vipo katika teknolojia ya wenzetu, katika lugha za wenzetu. Na ndio maana kwenye mtaala huu mpya pia masomo ya kigeni kama shule ina uwezo wa kuyafundisha, ikiwepo Kifaransa na Kichina, wamepewa kibali cha kufundisha. Na lugha ya Kiingereza pia imeanza kufundishwa kuanzia darasa la kwanza. Mtaala wa zamani ulikuwa unasoma Kiingereza kuanzia darasa la tatu kwa zile shule zinazofundisha Kiswahili. Lakini sasa hivi kuanzia mtoto darasa la kwanza, sera imeelekeza na mtaala imeelekeza, ataanza kujifunza kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo hawa wa ufundi masomo yale wanayopewa ni masomo ambayo yanaenda kuwasaidia kwenye engo ya kozi ambayo wameichagua toka form ngapi? Form 1 au kidato cha kwanza. Ndio.
Na umeniambia hapo shule sio shule zote ambazo zina mkondo wa amali, ni baadhi ya shule ambazo zipo huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama mimi natamani kwenda kusoma mkondo wa amali ama mtoto wangu nimpeleke, naruhusiwa kwenye masuala ya uhamisho sijui na nini na nini, ipoje? Ama tu ni kwamba mpaka ufanyiwe selected, yaani mpaka iwe bahati kwamba mimi labda nipo pale Morogoro Sekondari, labda kuna huo mkondo wa amali, nikienda kama bahati yangu ndo naweza kusoma.
Ndio.
Mimi ambaye niko huko siruhusiwi kama sijagusiwa kwenye zile shule. Ama
Bahati nzuri zaidi ni kwamba serikali huwa inafanya selection. Unaona watoto wakishamaliza tu mitihani yao wanasubiri matokeo. Baada ya matokeo unakuta wamepangiwa nini? Shule. Sasa ukipangiwa, kwa mfano nimeona Dodoma hapa moja ya shule iliyochaguliwa ni Don Bosco. Sasa ukichaguliwa pale, ukishaenda kuripoti, wao ndo wanakuuliza unaingia upande wa amali au unaingia elimu ya jumla. Kwa kama unaingia kwenye upande wa ufundi au amali utasoma. Kama unaingia elimu ya jumla pia utasoma. Kwa hiyo sio wewe unajichagulia, lakini kama unataka taratibu za uhamisho zipo.
Ndio nimeuliza hapo. Yeah.
Serikali imeweka taratibu nzuri na siku hizi zinafanyika pia online.
Okay.
Labda unataka kusoma ufundi, unakwenda kuuliza kama kuna nafasi, unaomba uhamisho kutoka shule uliopangiwa kwenda shule ambayo unataka kwenda kama nafasi ikiwepo, kwa sababu huwezi kupeleka mwanafunzi sehemu ambapo hakuna nafasi, kwa sababu kila shule ina capacity yake, ina uwezo, yani imepangiwa kulingana na watu wadhibiti ubora walivyotizama miundombinu, wameangalia walimu, wameangalia miundombinu ya shule yako, wanakuambia bwana, wewe unaweza kumudu labda wanafunzi 100. Kwa kama una pungufu hiyo unaweza kukaribisha mwanafunzi. Kama una idadi hiyo manake huwezi kuendelea kuongeza wanafunzi. Kwa hata kama mtoto anatamani kuingia, hakuna nafasi, hawezi kuingia.
Sawa, tumalize hapo, tulipishe duka la michezo.
Ndio.
Kwa mtazamo wako, maoni yako, mwalimu wa siku nyingi, unajua masuala ya kielimu mbalimbali, haya maboresho yana manufaa yoyote kwa Watanzania?
Ndio, yana manufaa makubwa sana. Na kama ikitokea mitaala hii ikianza kutekelezeka, hasa Shule zikiongezeka nyingi zaidi kwenye upande wa ufundi ni nzuri zaidi. Unajua mtoto ambaye wanafunzi wametofautiana sana. Kuna wanafunzi ni wazuri zaidi katika kutenda kuliko kusikiliza. Wale ni kinetic students kwa Kiingereza tunaita. Wanafunzi wale elimu hii ya amali ni nzuri zaidi kwao kuliko elimu hii ya jumla. Kwa hiyo mzazi amtambue tu mtoto wake. Kama mtoto ni mzuri zaidi katika kutenda, ni nzuri zaidi akampeleka kwenye elimu ya amali kuliko hii elimu ya jumla. Kwa hiyo ni mtaala mzuri, maboresho ni mazuri, na uzuri mimi nilishiriki pia kutoa maoni yangu kama mdau wa elimu mwaka jana mwezi wa 8 tulikuwepo pale Jakaya Kikwete. Kwa hiyo niliona ni mtaala ambao umeenda kugusa falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Kama tunazalisha wanafunzi ambao hawana uwezo wa kujitegemea, maana yake tunaenda kuzalisha taifa ambalo litakuwa ni tegemezi kwa kipindi chote. Ndio.
Asante sana Mwalimu Isaac, shukran kwa muda wako, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante vile vile kwa kuungana nasi Jumatatu ya leo, lakini panapo majaliwa siku tukikuita vile vile usisite.
Asante sana. Asante sana. Ndio, na mimi niko tayari na nashukuru kwa nafasi ambayo mmekuwa mkinipatia mara kwa mara, na watakia majukumu mema.
Naam.
Acha tukalijenge taifa kama Mama Samia anavyosema hapa, anasema kazi iendelee.
Kazi iendelee. Yeah, okay, sawa. Sawa, duka la michezo linafuata. Kashaja, si uje tuzungumze kidogo sana na AFCON. Mimi mambo mengine sitaki. AFCON ipoje? Tupo katika hatua gani? Tunaendelea na vitu vingine kadha kadha. Tumia microphone ile alikuwa anatumia Mwalimu Isaac. Mwalimu Isaac anaondoka. Vipi wewe?
Japo umeshakula muda wangu alafu anaendelea kuutafuna mbele yangu kabisa bila aibu.
Si ndio, haina shida.
Rafiki yangu vipi? Karibu.
AFCON ipoje?
AFCON of course iko vizuri, tofauti na matarajio ya wengi ambao walikuwa wanatarajia kwamba timu kubwa vigogo watafanya vizuri zaidi, ni tofauti, lakini pia inaonyesha kwamba timu zimejiandaa vya kutosha.
Kwamba
Yes, na ndio maana ukiingilia mpaka sasa hivi wa Tanzania wao wanaamini kwamba Tanzania tuna kitu tunaweza kukifanya. Umeona, baada ya kuona Nigeria jana imeshikwa shati, Misri jana ikachomoa dakika za mwishoni, Ghana kakalishwa jana.
Yeah.
Umeona bwana, na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Ivory Coast unafahamu ufunguzi pia na wao walianza vizuri pamoja na kushinda ushindi wa bao 2-1, lakini pia unaona kimbili mbili kidogo, japo walitawala mchezo.
Yeah.
Kwa unaona kwa mwaka huu kuna utofauti mkubwa sana ambako tunakoelekea
Ila mimi kwenye kupenya 80 sijioni pale.
Kwa Tanzania na tukipenya.
Hii ni Mwangaza FM 90.8 Dodoma.